Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu salati tatawwu, mlango wa sala za sunna, na hadithi nambari 295 kwa mujibu wa kitabu changu, ambapo anasema rahimahullah, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, na kutoka kwake Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, atapohofia mmoja wenu kuingia asubuhi, yani alfajiri, alfajiri ya pili, alfajru thani, alfajiri ya pili, au alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Kwa hiyo atapohofia mmoja wenu kuingia ile alfajiri ya kweli asubuhi, salla rak'atan wahidatan, atasali rakaa moja. Sawa, salla rak'atan wahida, atasali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, itakuwa ni witri kwake yeye kwa zile rakaa alizozisali, zile mbili mbili alizozisali, witri yake itakuwa ni ile moja aliyohitimishia. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Walilkhamsati, na maimamu watano wamepokea hadithi ambayo wasahahu Ibn Hibban, na akaisaisha Ibn Hibban bilafdh, kwa tamko linalosema salatu llaili wan nahari mathna mathna, sala za usiku na mchana ni rakaa mbili mbili, mbili unatoa salam, mbili unatoa salam. Waqala an-Nasai, na akasema Imamu an-Nasai, hadha khata'un, hili ni kosa. Hadithi inayofuata ambayo inaenda sambamba na hii inasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, afdalu salati ba'da alfaridati salatu al-layli, sala bora zaidi baada ya sala ya fardhi ni sala za usiku au ni sala ya usiku. Sala bora zaidi, afdalu salah, sala bora zaidi baada alfaridha, baada ya sala ya fardhi, salatu llaili ni sala ya usiku. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameitoa Imam Muslim. Ma yukhadhu min alhadithain, mafunzo yanayochukuliwa na kupatikana kutoka katika hizi hadithi mbili. Ya kwanza, hadithu Ibn Umar biriwayati sahihaini, hadithi ya Ibn Umar ambayo imepokelewa katika sahihi mbili za Bukhari na Muslim. Yadullu ala mashru'iyyati salati al-layli ithnatain ithnatain, inajulisha juu ya uwepo wa sharia Ya sala za usiku rakaa mbili mbili. Sawa eh? Hadithi ile inaonesha kwamba sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fayusallimu min kulli rak'atayn, kwa hiyo mtu atatoa salamu kwa kila rakaa mbili. Akishasali mbili anatoa salamu, akishasali mbili anatoa salamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, wa hamalahu al-jumhur, na wameichukua hii jumhur hii rakaa mbili mbili, ala annahu libayani al-afdaliyya, ya kwamba hii ni ya kubainisha ubora. Ala annahu, ya kwamba hii libayani al-afdaliyya ni ya kubainisha ubora. Sawa eh? Yani bora zaidi kuswali rakaa mbili mbili. Sawa eh? Jumhurul ulama wamekwenda hivyo ya kwamba jambo lililo bora zaidi ni kuswali usiku rakaa mbili mbili. Wa mimman dhahaba ila istihbab at-tathniya fi salati al-layl, na katika wanazuoni waliokwenda katika kupendekeza kuswali rakaa mbili mbili sala za usiku ni al-a'immatu thalatha, ni maimamu watatu ambao ni Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad. Sawa eh? Wote hawa jumhur alulama wamekwenda katika mtazamo huo kwa kutegemea hadithi ile. Ama al-Imamu Malik, ama Imam Maliki, fayara adama ziyadati ala thnataini, anaona ya kwamba haifai kuzidisha zaidi ya rakaa mbili. Yani ukisali usiku usizidishe rakaa zaidi ya mbili, yani unasali mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu. Anasema lianna mafhuma alhadithi fihi alhasr, anasema kwa sababu mafhumu ya hadithi inaonesha kama vile ni kuzifunga zile swala za usiku kwa idadi ya rakaa mbili mbili tu, usiongeze hapo. Kwa hiyo haitofaa kuziswali tatu wala nne wala tano kwa pamoja, umeelewana eh? Kwa hiyo anasema waqad arada hadha alhadith thubutu itarihi sallallahu alaihi wasallam bi khams, lakini imekuja kama kupinga ufahamu wa hadithi hii, sawa, kwamba kumethibiti kuswali witri kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rakaa tano mfululizo bila ya kutoa salamu. Sawa, ingelikuwa haifai kuongeza zaidi ya rakaa mbili, basi asingelifanya hivyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile waliokwenda nayo jumhur kwamba ni bora zaidi kuswali mbili mbili, lakini inafaa kuongeza, hata ukisema uswali nne kwa pamoja inafaa. Sawa eh? Ile ndiyo sahihi zaidi. Sawa eh? Inafaa, lakini bora zaidi ni kuswali mbili mbili. Tayib, asema walfi'lu dalilun ala adami iradati alhasr, na kitendo ni dalili ya kwamba haifai au kwamba haijakusudiwa kuzifunga swala za usiku, kwamba haifai zaidi ya rakaa mbili. Jambo hilo halifai au jambo hilo sio sahihi. Ama riwayatul khamsa, ama riwaya hii ya maimamu watano waliopokea kwamba salatu llaili wan nahari mathna mathna, kwamba swala za usiku na mchana ni rakaa mbili mbili, sawa eh? Sema faqad ikhtalafa almuhaddithuna fi sihhati lafdhi an-nahar, basi wameikhtilafiana wanazuoni wa hadithi juu ya usahihi wa tamko la hii mchana pia an-nahar. Tayari hapo eh? Wameikhtilafiana wanazuoni juu ya hilo, wanazuoni wa hadithi eh? Anasema faqad ankara al-Imamu Ahmad, Imam Ahmad amelipinga hili kwamba halikuthibiti, na Imamu Nasai ndo kama tulivyoona amesema kwamba hili ni kosa, kwamba usahihi ni kusema salatu llaili mathna mathna, sio wanahari na mchana. Tayari na wanazuoni mbalimbali, sawa. Lakini akasema Al-Baihaqi, hadha hadithun sahih, hii ni hadithi sahihi.
na akasema katika Subul Salam, la'alla al-amrayn jaizan, kwamba huenda haya mambo mawili yote yanafaa, kwamba sala za usiku na mchana zote ni rakaa mbili mbili. Tayib. Waqala Abu Hanifa, na akasema mwanachuoni Abu Hanifa al-Imam, yukhayyaru fi an-nahari baina an yusalli rak'atayn rak'atayn, anakhiarishwa mtu mchana baina ya kusali rakaa mbili mbili au arba'an arba'an au nne nne, wala yazidu ala dhalik, na wala asizidishe zaidi ya hapo, usizidishe zaidi ya rakaa nne mfululizo mchana. Tayib. Walmashhuru min madhhabi alhanabila, na kilichokuwa ni mashhur katika madhhabi ya Hanabila kwamba anna salata al-laili wan-nahari takunu mathna mathna, ya kwamba sala za usiku na mchana zinakuwa ni mbili mbili. Tayari eh? Tayib, kwa hadithi hiyo ambayo imetangulia kusoma. Ama hadithu Abi Huraira, ama hadithi hii ya Abi Huraira ya pili, sawa eh? Fafihi, ndani yake, anna afdala salawati an-nawafil, anna afdala salawati an-nawafil hiya salatu al-layli, ya kwamba sala bora sala bora za sunna ni zile swala za usiku. Swala bora za sunna ni zile swala za usiku. Kwa nini? Lilbu'di ani riya, kwa sababu ziko mbali na nini? Na ria. Sawa eh? Kwa sababu ziko mbali na ria. Lilbu'di ani riya, kwa sababu ziko mbali na ria. Usiku watu wamelala, kwa hiyo anayekuona ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au yule mtu wako wa karibu kama mke au mtu ambaye uko karibu naye sana uliolala naye ndiye atakayejua, lakini sio wengi watakaojua. Kwa hiyo lilbu'di ani riyai, kwa kujiweka mbali na ria. Walima warada fiha min safai almunajat, na kwa sababu ndani yake kuna kuja nini? Usafi wa mnong'ono. Sawa eh? Pale inakuwa akili imetulia. Sawa eh? Akili inakuwa imetulia, haijachanganyika na mishughuliko ya mchana, mara hichi mara kile, nakuwa umetulia kabisa, hakuna zogo. Waliannaha waqtu rahati wassukuni fil firash, na kwa sababu ule ni wakati wa mapumziko na kutulia kitandani au katika sehemu ya kulala. Kwa hiyo faitianu taati llahi taala fi hadha alwaqti, kwa hiyo kuleta taa ya Allah au kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu, fihi ajrun kabirun, ndani yake kuna malipo makubwa. Wa alaykum assalam. Ndani yake kuna malipo makubwa. Unaacha usingizi wako, unaacha starehe zako, unamuelekea Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Sajda ya 16, tatajafa junubuhum anil madaji'i, kwamba zinainuka mbavu zao kutoka katika malazi, maeneo ambayo waliokuwa wamelala, waja wema wanasifiwa. Zinainuka mbavu zao kutoka katika yale malazi. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakimuomba Mola wao kwa hofu na matumaini. Yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao khawfan wa tamaa, kwa hofu na matumaini. Sawa eh? Wa fihi sa'atul ijaba, na katika wakati huo wa usiku kuna wakati wa kukubaliwa nini? Maombi. Sawa eh? Wakati wa kukubaliwa maombi ya mja, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yanzilu rabbuna ila samai dunya hina yabqa thuluthi llaili al-akhir, kwamba huteremka Mwenyezi Mungu kuja katika wingu wa dunia wakati unapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Sawa eh? Unapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huteremka. Sawa eh? Na kunadi Yaqulu, husema, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani anayeniomba nimuitikie maombi yake. Man yasaluni fa'utiyah, nani anayeniomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani anayeniomba msamaha nimsamehe. Sawa eh? Kwa hiyo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema. Sasa tuba au hanian liman qama wadaa, furaha iliyoje na hongera zake kwa yule mtu aliyesimama na akaomba na kusali wakati huo. Kwa hiyo yote haya anayapata. Afdalu salati ba'da almaktubati qiyamu layli, kama tulivyoona kwamba sala bora zaidi baada ya sala ya fardhi ni kisimamo cha usiku. Tayib. Walima rawa at-Tirmidhi, na kwa hadithi aliyopokea Imamu at-Tirmidhi wa an-Nasa'i wal Hakim annahu sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba yeye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min ar-rabbi fi jawfi al-layli, wakati wa karibu zaidi ambao mja anakuwa karibu na Mola wake. Aqrabu ma yakunu al-abdu min ar-rabb, wakati wa karibu zaidi anapokuwa mja na Mola wake, fi jawfi al-layli, ni katika katikati ya usiku au katika pinga pinga la usiku pale pale ndo mja anapokuwa karibu zaidi na Mola wake. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'ati fakun, nasema basi ukiweza, fa in istata'ta, basi ukiweza, an takuna mimman yadhkuru Allah, kuwa miongoni mwa wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu, fi tilka as-sa'ati, katika wakati huo, fakun, basi kuwa miongoni mwa hao, kuwa miongoni mwa hao wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huo wa usiku. Ni wakati ambao mja anakuwa yuko karibu zaidi na Mola wake, kama ilivyokuja hadithi ya kwamba sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni wapi? Ni katika sijida. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, kama hii ilivyokuja, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi fi jawfi al-layl, ile wa huwa sajidun, naye amesujudu. Kwa hiyo zikikusanyika ile hali ya kusujudu na wakati ule wa usiku, basi dua hiyo inakuwa ni mujarrab sana, unayoiomba pale katika usiku na ukiwa umesujudu. Imekusanyika hali na wakati tayari hapo Na hasa ikiwa mja anajitahidi katika kula halali na kuvaa halali, sawa na kumnyenyekea Mola wake na kujiepusha na mambo ya haram na dhulma, basi dua hiyo huwa hairudi. Walimuslimin, na katika mapokezi ya Muslim imekuja annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna minal layli sa'atan, yani hakika katika usiku kuna wakati, la yuwafiquha abdun muslimun, hauwafiki mja muislamu wakati huo, yasalu llaha khairan, akamuomba Mwenyezi Mungu kheri yoyote, illa a'tahu iyahu, isipokuwa atampa kheri hiyo. Sawa? Inna min al-layli sa'atan, hakika katika usiku kuna wakati, la yuwafiquha abdun muslim, hauwafiki wakati huo mja muislamu, yasalu llaha khairan, akamuomba Mwenyezi Mungu kheri, illa a'tahu iyah, isipokuwa atampa kheri hiyo. Kwa hiyo hadithi hii inatilia msisitizo juu ya kwamba usiku kuna wakati wa kukubaliwa dua. Kwa hiyo kama una shida zako basi muda mzuri zaidi ni muda wa usiku. Ingawa wakati wote ni wakati ambao Mwenyezi Mungu anasikia maombi, lakini usiku ndiyo zaidi. Sawa, eh? Usiku yale maombi yako yanakuwa ni mujarrab zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndiyo sherhi ya hadithi hizi ambazo tumeona ya kwamba swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Mtu anapokofia kuingia asubuhi basi ataswali rakaa moja, itakuwa ni witri kwake ya zile rakaa alizoziswali. Na hadithi hii vile vile ni dalili ya kuonesha ya kuwa swala za usiku hazina kikomo cha idadi. Sawa, eh? Swala za usiku hazina kikomo cha idadi maalum. Sawa? Labda kusema kwamba mwisho rakaa ngapi, mwisho rakaa ngapi, haifai kuongeza zaidi ya hapo. Ukiangalia hadithi hii unapata jawabu lake ya kwamba salatu llaili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Atapohofia mmoja wenu kuingia asubuhi, basi ataswali rakaa moja. Hakufunga kwa idadi, labda akisema ukifikia idadi fulani basi usiendelee kuswali. Haikufungwa kwa idadi, imefungwa kwa wakati. Zimefungwa kwa wakati kwamba ukihofia tu kuingia asubuhi ndo swali witri, lakini wewe endelea na mbili mbili zako bila ya kikomo. Tumeelewana vizuri eh? Ndiyo zimekuja hadithi ya kuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi zaidi ya rakaa 11 katika sala za usiku, au katika riwaya zaidi ya rakaa 13. Ma kana yazidu sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, au kama qala radiyallahu anha Bibi Aisha, kwamba hakuzidisha Bwana Mtume sallam katika mwezi wa Ramadhani wala katika miezi mingineyo zaidi ya rakaa 11. Lakini alisema Bibi Aisha kwamba yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Alikuwa akisali rakaa 4 hizo, usije ukauliza uzuri wake na urefu wake, utakimbia. Sawa, ndio maana yake kwamba usiulize uzuri wake na urefu wake, kwa maana alikuwa akizirefusha mno na alikuwa akizifanya uzuri kabisa, yani ilikuwa zinachukua muda mkubwa sana. Maana rakaa moja inaweza ikawa ni zaidi ya juzuu 2 au 3. Fikiria, anasoma rakaa moja Rasulullah sallam Suratul Baqara yote na Ali Imran, juzuu ngapi? Nyingi, zaidi ya juzuu 2. Sawa, zaidi ya juzuu 2. Tumeelewana? Na akiingia An-Nisa manake juzuu kwa hiyo manake Baqara ni juzuu 2 na 3. Sawa, Tilka rusulu inaanza juzuu ya 3 na Ali Imran inaingia juzuu ya 4. Sawa, An-Nisa juzuu ya 5. Kwa hiyo zote hizo zinasomwa rakaa moja. Leo sisi ile juzuu moja tu ikigawiwa katika sehemu 8 basi tunapiga kelele refu. Sasa je, tutaweza hicho kisimamo cha rakaa 11 kwa design kama hiyo? Si rahisi. Sasa ndo wanazuoni wakatuambia ikiwa huwezi kurefusha sana, basi angalau ipunguze ile swala, lakini ongeza idadi ya rakaa. Sawa, ili upate ule muda mrefu wa kuswali. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hadithi hii pia ni dalili juu ya hayo.
Kwa hiyo kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi kabisa kwamba aliswali rakaa 11 au 13, hakuzidisha, lakini ule mfumo aliokuwa akiswali ni tofauti kabisa na mifumo yetu sisi. Tayari hapo eh? Tayib. Hadithi inayofuata, wa an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Bwana Ayyub, Abi Ayyub al-Ansari, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, alwitru haqqun ala kulli muslimin, witri ni haki juu ya kila Muislamu. Alwitru haqqun ala kulli muslimin, witri au sala ya witri ni haki juu ya kila Muislamu. Man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, sasa yoyote atakayependa kuswali witri kwa rakaa tano basi na afanye. Man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, yoyote atakayependa kuswali witri rakaa tano basi na afanye. Waman ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, na atakayependa kusali witri rakaa tatu basi na afanye pia vile vile. Sawa eh? Waman ahabba an yutira bi thalathin, na atakayependa kusali witri rakaa tatu falyaf'al, basi na afanye vile vile. Waman ahabba an yutira biwahidatin falyaf'al, na atakayependa kusali witri rakaa moja basi na afanye pia vile vile. Sawa eh? Utakavyojaliwa, rakaa moja, rakaa tatu, rakaa tano, ili mradi kwamba uswali hiyo witri. Rawahu al-arba'atu illa Tirmidhi, hadithi imepokewa na maimamu wanne isipokuwa at-Tirmidhi. Wasahahu Ibn Hibban, na akaisahihisha Ibn Hibban. Warajjaha an-Nasai waqfahu, na akatilia nguvu an-Nasai kusita kwake kwamba ni maneno ya Abu Ayyub al-Ansari. Alhadithu sahihun mawqufan, hadithi hii ni sahihi kwamba ni maneno ya sahaba. Sawa eh? Ni maneno ya Abu Ayyub al-Ansari. Sawa eh? Lakini akasema Sanani fi Subuli Salam, sharhi hiyo ya Bulughul Maram, amesema walahu hukmu raf'i, na hii hadithi ina hukmu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema idh la masraha lilijtihadi fihi, kwa sababu hakuna njia ya kufanya ijtihadi katika masala haya. Sawa eh? Hawezi kuyasema kwa akili yake, lazima itakuwa anayasema kutokana na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndiyo kama amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhaafa alhaditha Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi akaidhofisha hadithi hii walakin khataahu alhafidh fi dhalika wa qala innahu thiqa, lakini alikosolewa na Alhafidh Ibn Hajar katika kuidhofisha hadithi. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi sahihi, haina mushkil wowote. Alwitr, neno witr dhiddu shafa, ni kinyume cha shufa. Witri ni kinyume cha shufa. Na aliposema haqqun, yani wajibun wa thabitun, ni kitu kilichowajibu na kilichothabit bila shakkin, bila shaka yoyote. Walahu maanin idda, na ina maana nyingi. Walmuradu huna, na makusudio hapa, taakudu mashruiyatihi, ni ile kusisitizwa uwepo wa sheria yake, kwamba hii witri ni kitu cha kisharia kabisa, ni swala ya kisharia ambayo imesisitizwa kwa kila Muislamu. Hadithi inayofuata, wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala na kutoka kwake Sayyidina Ali bin Abi Talib radhi za Allah ziwe juu yake amesema, laisa alwitru bihatmin, haikuwa witri ni fardhi. Laisa alwitru bihatmin, haikuwa witri ni fardhi, kahayati almaktuba, kama vile mfumo wa sala ya fardhi au kama umbile la sala ya fardhi, haiko hivyo. Yani pamoja na kusisitizwa kwake, msije mkadhania kama ni fardhi. Sio fardhi. Walakin sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lakini witri ni sunna aliyoiasisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin sunnatun, lakini ni sunna sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliyoiasisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa hasana, amepokea Imam Tirmidhi na akasema ni hadith hasan, wa Nasai na Imam Nasai, wal Hakim na Hakim, wa sahahahu na akaisahihisha. Kwa hiyo hadithi hii ni hadith hasan. Tayib, ma yukhadhu min alhadithain, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hizi mbili. Sawa eh? Alwitr, neno witr, ismu rak'ati almunfasilati amma qablaha, ni jina la rakaa iliyopambanuka na zile rakaa za kabla yake. Sawa eh? Neno witri ni jina la rakaa ambayo imepambanuka na zile rakaa zilizopita kabla yake. Walitthalathi walkhamsi wassabi wattisi walihda ashara idha jumi'na. Sawa eh? Lakini pia ni jina la zile rakaa tatu, rakaa tano, rakaa saba, rakaa tisa na 11 iwapo zitakusanywa kwa pamoja, yani zitaswaliwa kwa pamoja. Sawa eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo si ile rakaa moja tu, bali hata zile tatu, tano mpaka kufikia 11 zote zile zinaitwa ni witr. Fa idha infasalat athalathu bisalamain, kwa hiyo zile rakaa tatu zinaposwaliwa kwa salamu mbili, sawa eh? Rakaa tatu zinaposwaliwa kwa salamu mbili, yaani unaswali rakaa mbili unatoa salamu, alafu unaswali moja unatoa salamu. Au ilkhams, au rakaa tano pia zikaswaliwa kwa salamu mbili, kwa maana zikaswaliwa mbili alafu zikaswaliwa tatu kama hivyo, sawa. Au sabu, au rakaa saba, au tisa, au tisa, au 11. Nasema kana alwitru isman lirrak'ati almafsulati wahdaha, witri itakuwa ni ile rakaa iliyoswaliwa peke yake ile, sawa eh? Witri itakuwa ni ile rakaa iliyoswaliwa peke yake, ile ndiyo itakayoitwa witri, sawa. Kwa hiyo tukiswali zile rakaa tatu zile, tukaswali mbili tukatoa salamu, alafu tukaswali moja, na tuanze kusema kwamba huku kwenye hizi mbili za mwanzo tumeanza witri. Hizi bado ni shufa. Witri ni ile moja tu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallam katika hadithi ile iliyotangulia kule. Kwa hiyo fa idha khashita subh, hii imekuja kwa riwaya nyingine kwamba utakapohofia kuingia sala ya subhi, sala ya alfajiri, faautir biwahidatin, basi swali witri rakaa moja, swali witri rakaa moja. Tutiru laka ma qad sallait, itakuwa witri kwako kwa zile rakaa ulizo ziswali, itakuwa witri kwako kwa zile rakaa ulizo ziswali.
Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Nasai wa Ahmad. Hadithu Abi Ayyub, hii hadithi ya Abi Ayyub tulioisoma hivi punde, yadullu ala anna alwitra wajibun, inajulisha ya kwamba witri ni sala ya wajib, ni sala ya lazima. Sawa, kama tulivyoona alwitru haqqun, witri ni haki, kwa maana ni jambo la wajibu. Sawa, haki yako kulipata hili, kwa maana ni wajibu upewe. Sawa, kwa hiyo witri ni haki, kwa maana ni wajibu. Wayadullu ala jawazi al-ityani bi khamsin au thalathin au wahida, na hadithi inajulisha kwamba inafaa hiyo witri kuisali rakaa tatu au rakaa tano au rakaa moja. Sawa, inajulisha hivyo kama ilivyokuja witri ni haki kwa kila Muislamu, atakayependa kusali rakaa tano asali, penda tatu anasali, akipenda moja na asali. Tayari. Tayib. Dhahaba jumhuri ulama, kuna ikhtilafu ya wanazuoni ya kwamba wamekwenda jumhuri ulama, wanazuoni wengi, minasahabati watabiina, katika masahaba na tabiina, wakiwemo maimamu watatu, Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Ahmad, ila adami wujubi alwitr, wamekwenda ya kwamba sala ya witri si sala ya wajibu, si sala ya lazima. Sawa, wamekwenda ya kwamba sala ya witri si sala ya wajibu au lazima. Lihadithi al-a'rabi alladhi sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amma farada Allahu alayhi qala, kwa hadithi ya yule bedui aliyemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na zile sala alizofaradhishiwa juu yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla, zilizofaradhishwa kwako ni sala tano katika usiku na mchana, usiku na mchana, hizi ndo zilizofaradhishwa kwako. Qala hal alayya ghayruha, akasema bedui yule, je, nalazimikiwa mimi na nyinginezo zaidi ya hapo? Nalazimikiwa mimi kuleta au kusali rakaa nyinginezo zaidi ya hizi, au sala nyinginezo zaidi ya hizi? Qala la, akasema Bwana Mtume sallam, hapana, illa an tatawwa, illa an tatawwa, isipokuwa ni kusali sunna tu. Zikizidi hapo hizo zitakuwa ni nini? Ni sunna, hazitokuwa ni fardhi tena. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, ipokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo kupitia hadithi hii inaonesha wazi ya kwamba sala yoyote inayokuja zaidi ya hizi sala tano, hiyo inabaki kwa nini? Ni sunna. Kwa hiyo witri nayo ni katika hizo zilizozidi zaidi ya sala tano, nayo itakuwa ni sunna, ingawa kwamba sunna yake ni muakkada iliyosisitizwa na kuhimizwa tayari, na zinatofautiana hizo sunna. Kwa hiyo hii ya witri hii imesisitizwa na kuhimizwa tayari hapo, Lakini dhahaba ila wujubihi Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye akaenda kwamba ni wajibu kama ilivyokuja dhahiri ya hadithi, alwitru haqqun ala kulli muslim. Amekwenda kwamba ni wajibu. Wa taifatun min ashabi al-Imam Ahmad, na kundi katika watu wa Imam Ahmad, kwa hadithi hii alwitru haqqun ala kulli muslim, witri ni haki juu ya kila Muislam. Na kwa hadithi ile ya Buraida kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yutir falaysa minna, Yeyote asiyeswali witri huyo si katika sisi. Tayari, asiyeswali witri huyo si katika sisi. Kwa hiyo wamezishika hizi kuonesha kwamba swala ya witri ni wajibu, ni jambo la lazima. Je, sasa ipi ni kauli yenye nguvu zaidi? Naam, Sheikh. Ipi kauli yenye nguvu? Naam, ni sunna. Tayib, je, hizi hadithi nyingine tunaziweka wapi?
Kuna msisitizo ili tusiipate sunna hiyo,
Naam. Ndio. Naam, sasa.
sisitizo kukusudia kuifaradhisha.
Naam. Sasa. Naam, ni sahihi kabisa kwamba hizi zimekuja katika kulisisitiza zaidi suala la witri, kwamba ule msisitizo wake ni kama vile lazima, lakini sio lazima, ni kama lazima, kwa maana tusiache. Sawa, Pamoja na kwamba si fardhi, lakini tusiache. Kwa hiyo sema wa madhhaba ilaihi aljumhur, na ile madhhabu ya jumhur arjah, ina nguvu zaidi, min anna alwitra sunnatun muakkada, ya kwamba witri ni sunna iliyosisitizwa, la wajib, si wajibu. Sawa, Na hadithi zile zimechukuliwa ala ta'kidi istihbabihi, kwamba inasisitizwa zaidi ile sunna yake, kwamba inasisitizwa zaidi, na kama alivyosema Sayyidina Ali radhiallahu anhu kwamba alwitru laysa bihatmin kahayati almaktuba, kwamba witri sio fardhi kama vile ilivyo swala ya fardhi, walakin sunnatun sannaha Rasulullah sallam, lakini ni sunna aliyoiweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayari hapo Tayib. Tutakuja kuendelea na sehemu iliyobakia katika mafunzo ya hadithi hizi katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح ما فسد من أحوالنا وأحوالهم. اللهم أصلح ما فسد من أحوال المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.